Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hapa mkoani Rukwa, zimekuwa zikisababisha madhara makubwa ikiwemo vifo kwa watoto wadogo walio chini ya umri wa miaka 5, huku ikihusishwa kuwa wazazi na walezi wamekuwa ni wazembe katika kujali na kuhakikisha usalama wa watoto wao. Hivyo kamanda wa polisi mkoani hapa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Shedrack Masija ametoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari kubwa dhidi ya mazingira hatarishi hasa katika kipindi hiki cha mvua. Mimi ni Elias Mwagachi.
Wanahabari nimewaita, tunayo matukio manne, yote haya yanahusiana na watoto kufa maji. Ni matukio yenye simanzi ambayo nimeona niyatoe kwa jamii ili angalau kuongeza uelewa, lakini na changamoto kwa wazazi. Matukio kama nilivyosema yote yanahusu watoto. Lipo moja la tarehe 6 mwezi huu wa 4 huko wilaya Nkasi, mtoto mdogo mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 8 alifariki baada ya kusombwa na maji ya mto unaoitwa Mfili. Mto huu unapita karibu na makazi ya nyumbani kwa huyo mtoto. Hilo ni siku ya tarehe 6 mwezi wa 8, lakini tarehe mwezi wa 4, lakini tarehe 8 mwezi wa 4 kuna matukio matatu yote yalitokea siku hiyo moja. Kule Kilangawana, wilaya ya Sumbawanga, mtoto anayeitwa Kefas Ades ambaye ana umri wa miaka 3 naye alifariki baada ya kusombwa na maji ya kwenye kijito kinachopita karibu na nyumbani kwao kuelekea mto Momba unaoelekea huko Songwe. Lakini mtoto mwingine mwenye miaka 2 anaitwa Lonisa Godwin, huyu alifariki hapa Momoka, ni ya manispaa ya Sumbawanga, baada ya kuwa ametumbukia kisimani. Mtoto mwingine wa 4 anaitwa Eselimo Ernest, miaka 5 umri wake. Huyu ni wa kata ya Lowe, manispaa no, wilaya ya Sumbawanga, kwa maana ya Sumbawanga vijijini. Huyu naye alifariki baada ya kutumbukia kwenye mto unaoitwa mto Kalowe. Kwa hiyo ni hayo matukio manne, lakini yote utaona ni ya kufa maji na yote yanahusu watoto wadogo miaka 5 kurudi chini. Labda nitoe wito kwa jamii. Ukiangalia mazingira ya vifo vya watoto wote hawa wanne inatokana na uzembe tu wa wazazi au walezi, lakini pamoja na majirani kutozingatia hasa usalama wa watoto. Wamedumbukia kisimani, wamedumbukia kwenye mito. Mito mingine inapita karibu na makazi, hasa kipindi hiki cha mvua. Sasa mito imefurika, yale makorongo yaliyo karibu na makazi ya watu nayo yamefurika maji. Wazazi wanakuwa wazembe, matokeo yake watoto wanafariki. Niwatake tu wazazi, lakini hata na ndugu wengine, ukiona watoto wako kwenye hali ya hatari, mazingira kama haya, tuchukue tahadhari. Kuna wazazi wengine wanakwenda kulewa pombe toka asubuhi mpaka jioni, wanawacha watoto wanazagaa tu, matokeo yake ndio haya. Kwa hiyo nimeona nitoe hili watu waweze kuwa na tahadhari, hasa kipindi hiki cha masika ambapo mvua zimeongezeka na mito inajaa na mashimo mashimo yote yanafurika maji.